Kwa majina yangu naitwa Joshua Anandumi Lema. Mimi ni mdogo wake aliyefanya kitendo hichi cha kikatili. Alijisalimisha kwa polisi. Baada ya hapo alivyojisalimisha kwa polisi, mapolisi wakaja naye. Baada ya hapo alivyofika mimi, cha kwanza maaskari waliniambia mwenyekiti wa kitongoji yuko wapi au balozi. Baada ya hapo mtendaji alivyokuja, mtuhumiwa alishushwa kwenye gari, alikuwa amefunga mlango, ameficha funguo. Ndiposa tukaondoka, tukaenda na maaskari, akaonyesha mahali alipoficha funguo. Akaenda akafungua mlango, tukamkuta shemeji amelala kifudifudi, lakini tayari ameuliwa kinyama na kwa rungu, kama amepigwa kama rungu tatu kichwani, alafu alikuwa amelala. Na baada ya hapo akaulizwa ya kwamba alimuulia kupitumia kitu gani, akaenda akaonyesha je kitu alichomuulia kupitia alikuwa ni rungu, ilikuwa ni rungu lina kama kilo liko kama lina kilo 3, liko kama la mfupa kama kilo 3. Baada ya hapo akaenda akalichomoa kwenye majani kule alikoficha. Mwisho wa siku maskari wakaingia ndani wakachukua kitambaa wakashika ile nani ile fimbo kwa wakashika fimbo kwa kitambaa ili wakaifanyia uchunguzi zaidi. Yeah.
Eneo la tukio, mazingira mlikutaje? Kulikuwa kuna purukushani yoyote labda?
Yaani katika eneo la tukio kama tulivyoona katika eneo la tukio kulikuwa kama kuna amani. Na hata shemeji tulivyomuona kitandani anaitwa Esther Masawe, tulivyomkuta kitandani ya kwamba tulimkuta kama walikuwa na share vitu kitandani. Yeah.
Maana yake alikuwa amelala.
Alikuwa amelala, alikuwa ana taarifa.
Maana yake ameuliwa usingizini.
Alikuwa atakuwa ameuliwa usingizini. Maana tumekuta godoro hajafurukuta hata kidogo, yuko kwenye godoro hapo hapo amelala kifudifudi. Naam.
Marehemu alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Marehemu alikuwa na umri wa miaka kama 50, 49 hivi. Ulikuwa mzuri kati ya shemeji pamoja na kaka yangu ambao ni Godilize Lema pamoja na Esther Masawe. Mahusiano yao yalikuwa mazuri, na hata saa nyingine nahisi kama mke wangu alikuwa anashona nguo, hata saa nyingine anamwambia ya kwamba alimshonea nguo ya kwenda kanisani. Na mahusiano yalikuwa mazuri. Mara ya mwisho tu kuongea na shemeji yangu ilikuwa ni jana yake, ya kwamba hiyo siku ya kwamba tulionana kwenye msiba. Jirani kulikuwa na msiba siku hiyo, na brother Bwana Samuel Anandumi Lema alikuwa kwenye msiba siku hiyo. Walikuwa wote. Mwisho wa siku Bwana Esther Masawe alikuwa kwenye msiba siku hiyo. Neno la mwisho mimi tulipishana naye njiani, mimi nikamsalimia tu shemeji yangu. Swala la kuuza mpunga haijawahi tokea, maana huyu bwana Godilize Lema Anandumi Lema alikuwa na hata ng'ombe hapa nyumbani. Unaona nyumba imepigwa plasta, lakini aliondoka takriban ya miaka isiyopungua 10 hapa nyumbani. Lakini pia alikuwa anamshirikisha baba, tufanyeje hii nyumba inahitajika ipigwe plasta, alikuwa anamshirikisha. Kwa hiyo ilikuwa yani alikuwa ni dada ambao ni mnyenyekevu, alafu alikuwa anapenda kumshirikisha kila kitu, alikuwa hataki kufanya kitu bila kumshirikisha. Kuna kipindi alifika mahali mke mdogo akadai ndoa, na baada ya kudai ndoa bwana Godilize Anandumi Lema alitamani kwenda kuivunja hii ndoa nyingine mahakamani. Baada alivyofika mahakamani akaeleza, akaambiwa lete mashahidi, maana siku hiyo mimi nilifika katika nilifika, akaambiwa lete mashahidi. Baada ya kuleta mashahidi akaona kama ana mashahidi. Na siku ya mwisho kabisa ambao tuliachana pale mahakamani, ya alimleta mama yake mahakamani. Na baada ya kuleta mama yake aliambiwa, je, huyu ni mama?
Kwa majina naitwa Praismary Martin Nyiti. Mimi ni rafiki yake na marehemu na ni muumini mwenzangu kanisani. Ilikuwa siku ya Alhamisi, ilikuwa ni Alhamisi? Ilikuwa siku ya Alhamisi asubuhi. Asubuhi sana mimi nimekuja kwa ajili ya kuleta maziwa yangu kwamba nimekamua nikaleta maziwa dukani.
Baada ya kufika dukani nikasikia ukelele kwamba kulikuwa kuna kelele huku, ikabidi tufuatilie zile kelele. Baada ya kufika hapa ndo tukakuta tayari maaskari wameshafika, askari polisi wameshafika, wako hapa nje. Baada ya muda kidogo mwenyekiti akaniita akaniambia, mama, tutakuomba ushirikiano wako kwa sababu huyu ni mwanamke wa jinsia yako, tukuombe kwamba ukamwangalie ili isiwe kwamba pengine labda atakuwa hajavaa nguo, itakuwa ni udhalilishaji kwa wanaume kumfuata chumbani. Kwa hiyo wakaniomba kwamba nitoe ushirikiano kwao. Kwa hiyo tuliingia na askari pale, tukaenda tukamkuta marehemu amelala, alikuwa amelala kifudifudi. Na kweli ikawa kwamba alikuwa amefunikwa tu shuka zito. Kwa hiyo tukaanza kutafuta nguo ya kumfunika, tukamfunika na baadaye ndio tukamgeuza sasa na kuona majeraha aliyopata. Sisi hatuwezi kujua kwamba kilisababishwa na nini, isipokuwa alikuwa na majeraha kichwani na hakujeruliwa upande mwingine ni zaidi ya kichwa, ilikuwa ni kichwani tu.
Kichwa kilipasuka?
Hapana, alikuwa na majeraha matatu kichwani, isipokuwa katika zile fimbo yani zilivyokuwa zinachapa zilikuwa zinapasua kama vile ni panga kabisa limekata hivyo.
Majeraha hayo mkiyatazama, labda amejeruhiwa kwa kutumia kitu chenye ncha kali kama kisu, panga, ama ni kwa kutumia fimbo ama rungu?
Ilikuwa ni rungu ambaye tayari walienda nayo kituoni, iko kituoni kule. Ilikuwa ni mtu mpole, mtu mwanana, mtu asiye na maneno na mtu. Yaani kwamba akaona kama vile inaweza labda tumeongea ikaonekana kama vile hakuna maelewano, huwa anajiepusha na shari. Kwa hiyo anaondoka na kuachana na wewe.
Labda kwa jinsi umefika na ni rafiki yako wa karibu, ulivyofika eneo la tukio, watu wanasema kilichopelekea sasa mpaka mume wake huyo kumpiga hivyo na kupelekea kifo chake ni nini?
Hakuna mtu anayejua, kila mtu atakuwa anaongea tu la kwake, lakini hakuna anayejua.
Jinsi wewe sasa ulivyosikia.
Ndio nakwambia siwezi kuelewa kwamba ni kitu gani kilichotokea, kwa sababu tulivyofika pale si tulikuta mtu tayari kesha kufa na hana maelezo, sasa hawezi kukueleza chochote isipokuwa yule mwanaume alikuwepo tayari. Yeye baada ya kumaliza tukio lake huko alifunga milango yake akaondoka, akaenda polisi kujisalimisha na alikuja na maskari hapa. Sijawahi sikia wana ugomvi isipokuwa siku za nyuma kama mwaka umepita sasa, alikuwa anadai talaka. Kwa hiyo baada ya kuwa anadai talaka, yule mwanamke akashindwa kumpa talaka, hatima yake ndio wakawa kama vile yani ikafika mahali kama kuridhiana kwamba sasa nimeridhika kuwa na wake wawili. Kwa hiyo alikuwa anakuja huku analala siku 3, kule atalala siku 4, huku atabadilisha tena wiki ijayo hivyo hivyo, yani akawa analala kwa zamu. Kwa hiyo alikuwa na mwanamke maji ya chai na alikuwa na huyu mwanamke. Kwa hiyo alikuwa anaenda kule atalala siku hizo atakazolala kama ni 3 au ni 4, na huku atalala wiki ijayo atabadilisha. Hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa wanaishi.
Maana yake hapo ni mume alikuwa anadai talaka ama ni mke?
Mume ndiye alikuwa anadai talaka.
Uje kusikia mke pia labda naye akilalamika kwamba anataka talaka?
Hapana, hapana. Yeye alimpenda mume wake na hakutamani kuachana na mume wake. Inawezekana kitu cha namna hiyo, lakini kwa habari ya ardhi sijawahi sikia. Mimi sijawahi sikia kabisa kwamba yule mwanaume alitaka kuuza ardhi, sijawahi sikia. Maana huyu pia alikuwa ni mtu wa karibu kwangu, mambo mengi sana alikuwa ananishirikisha, lakini hajawahi kuniambia kwamba mume wake anataka kuuza shamba, isipokuwa sasa yule mwanamke kule yeye alitaka kufunga ndoa, na ndicho kilichokuwa kinapelekea kwamba yeye anataka talaka ili kwamba ampe huyu mke ampe talaka ili kwamba waachane, yeye awe ni halali kule. Kwa hiyo yule mwanamke kule ndiye alikuwa anataka kwamba aishi na mume wake kule, yani tayari anataka kumhalalisha kwamba ni mume halali, wakati huyu alikuwa na uhalali, maana tayari alikuwa ni mke wake wa ndoa.
Wameshafunga ndoa?
Walifunga harusi kabisa. Muda ina muda, maana kama mtoto ana miaka 14 sasa, si ina maana kwamba ni miaka 15.